Jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Basi kwa hiyo tunataka kuanza ibada yetu.
Na bongo tolingi tobanda mayangani na biso.
Mbele tutasoma neno la Mungu, tumuombe Mungu.
Avant totanga liloba Nzambe, tosambela.
Nawashukuru kwanza nyinyi wote ambao mmepata neema na mmepata muda wa kufika.
Na pesi bino merci, bino nyonso bozwi ta ya koya.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Basi acha tuombe Mungu.
Tika tosambela.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, tunasema asante kwa siku hii ya leo ambapo umeweza kutulinda, na tunashukuru kwa neema yako kubwa ambayo umeweza kututendea kwa siku hii ya leo. Uliweza kuwa pamoja nasi na tukaweza kupatikana katika hekalu lako. Mungu, acha tukurudishie sifa na shukrani kwa sababu unastahili. Acha tulitukuze jina lako. Tunakushukuru kwa kutupa watoto, tunakushukuru kwa kutupa wake, tunakushukuru kwa kutupa waume, na tunakushukuru pia kwa kutupa vijana wema. Asante kwa sababu umetenda vema. Basi siku ya leo ni siku ya kusikia maneno matakatifu. Tuna imani ya kwamba utaendelea kuleta kimya na utulivu katikati yetu. Mungu, kubali kutubariki. Bariki kila mtoto ambaye yuko mahali hapa, bariki kila mzazi ambaye yuko mahali hapa. Tunaomba yote kupitia jina lako Yesu Kristo. Anza nasi na umalize nasi. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amena.
Amen.
Bila kukawia, acha tufungue vitabu tuangalie neno la Mungu ambalo tutakalo kulisoma siku ya leo.
Avant tokoba totala liloba Nzambe,
Tusome Mathayo 25 mstari wa 21.
tokotanga na Matthieu 25 21.
Ndiyo.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu,
Ndiyo. Ndiyo.
nitakuweka juu ya mengi.
Ndiyo.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Amen.
Amena. Basi tunajua ya kwamba ni muda mrefu tumeongelea zaidi mambo ya ndoa,
Eza na ntango molai tozosolola mpona libala,
tumeongelea zaidi mambo ya unyumba.
tozosolola mpona makambo ya ndako.
Na neno la siku la leo tena
Liloba ya lelo
tutaongelea tena juu ya hiyo hiyo mambo ya unyumba.
tokosolola kaka likambo etali libala.
Na siku ya leo tutaongelea zaidi, sije yetu inasema eti kwamba fanya kazi pamoja kwa wakili mzuri.
Thème ya lelo eza sala mosala bino nyonso elongo na mayele malamu.
Yaani ni kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maisha yenu ya hapo mbeleni.
Elakisi bosala mosala mpona bomoi na bino ya liboso.
Neno la Mungu linatuambia eti Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Liloba Nzambe elobi ozalaki mosali ya malamu mpona osalaki na mbongo ya moke, osalaki malamu, sikoyo na kotia yo na esika oyo ya biloko ebele.
Neno hili linaongelea sana juu ya uchumi.
Liloba oyo etali mpona bozwi,
Ndio nataka niongelee hapa ni juu ya uchumi.
eza mpona économie,
Uchumi, kusema kwamba ukue uchumi katika familia
mpona économie na kati ya ndako.
ni lazima kuonekane kwamba watu ambao wote wanakaa pamoja wanaelewana.
Il faut bato nyonso bavanda esika moko mpe bayokana.
Tuna katika kama mtu anakuwa Rais wa nchi
Soki moto aza président ya mboka,
na anapoweka maministeri mbalimbali,
soki ati ba ministère ya ndenge na ndenge,
anaangaliaga ministeri ambayo kabisa ambayo inamuweza kumsaidia sana, yani sana kuendelesha nchi.
atalaka bokonzi oyo ya solo ekoki kosalisa ye ndenge ya kosala malamu mboka ekende liboso.
Na zile poste kubwa nzuri nzuri anazipatia wale watu ambao anaowaamini.
Baposte wana ya monene oyo ya malamu apesaka bato oyo atiele bango motema.
Na poste mojawapo ni hii tunataka kusema juu ya kuwa ministre wa ekonomi.
Sikoyo poste yango nde tolingi toloba mpona kozala ministre ya économie na yo.
Kuwa ministre wa ekonomi,
Kozala ministre ya économie,
ukipata cheo kama hicho,
soki ozwi bokonzi ya ndenge wana,
ujue kama umepata kazi njema sana.
yeba ozwi mosala moko malamu.
Yaani ujue kwamba rais wa nchi anakupenda sana.
Yeba président ya mboka alingi yo mingi.
Yaani akupe pesa za nchi yote mzima uziangalie.
Bo apesa yo bozwi nyonso ya mboka otala yango,
Yaani anakupenda sana
elakisi alingi yo makasi mpe azopesa yo respect mingi.
na anakuheshimu sana. Na sasa unapoheshimiwa na rais wa nchi,
Soki président apesi yo respect,
ni lazima na uonekane kwamba unamwamini pia na unamheshimu.
ifale yo mpe olakisa ozosepela na ye, olingi ye makasi mpe ozotosa ye.
Yaani uonyeshe kwamba unamheshimu na unampenda.
Olakisa ozolinga ye mpe ozotosa ye.
Juu ekonomi, yani wewe ukitumika vibaya, yani nchi yote iko kwenye kichwa chako.
Mpona économie, soki yo osali mabe, mboka nyonso eza na mutu na yo.
Ukitumika vibaya, yani ujue kwamba nchi yote inaanguka kabisa.
Soki ozosala mabe, mboka nyonso ekwei.
Na ukitumika vizuri pia unaona kwamba nchi itasimama tena bora, itasimama vizuri na inaendelea vizuri.
Soki okosala malamu, mboka mpe ekokende malamu.
Sasa umepewa cheo kama hicho cha kuweka hazina,
Sikoyo ozwi bokonzi wana kobatela mbongo,
ni lazima uwe makini sana.
ifale ozala mayele,
Ni lazima uwe makini sana.
ifo ozala ekenge.
Kama ni baba ambaye kweli mke wako amekuamini
Soki oza papa oyo mwasi na yo azotila yo elikya,
na mke wako anakuamini, kila kitu anachokifanya anapotumika anachukua pesa anakupa,
mwasi azosala mbongo nyonso azopia yo,
ni lazima na wewe kumheshimisha na kuonyesha kwamba unampenda,
yo mpe il faut opesa ye respect mpe olakisa ye olingi ye,
kwa sababu amekuamini na akakupatia kazi hiyo ya kuweka hazina.
mpo aza na elikya na yo mpe azotosa yo mpe apesi yo mosala ya kobatela mbongo.
Nyumba nyingi zinabomoka, hakuna kitu kingine kinabomoa zaidi nyumba kama hii kitu tunaita pesa.
Bandako ebele ezobukana, eloko moko ezobuka bango eza te kaka mbongo.
Unakuta watu wanaishi maisha ya ujanja ujanja ndani ya nyumba.
Okuta bato bazovanda na kati ya libala kaka na mayele ya mabe.
Huyu anajifanya mjanja, huyu anajifanya mjanja pia.
Oyo amoni ye nde ayebaka nyonso, mosusu amoni nga nde nayebaka nyonso.
Sasa hayo yote yanasababisha kuharibika kwa nyumba.
Nyonso wana etindaka mabala ezobeba.
Yaani nchi yote mzima mnaiangusha chini.
Mboka mobimba okwesi yango na mabele.
Nyumba yako
Ndako na yo,
ujue kwamba hiyo ni nchi yako.
yeba eza nde mboka na yo.
Kama mume wako amekupa hiyo kazi ya kuchunga pesa,
Soki mobali na yo apesi yo mosala na kobatela mbongo,
ujue kwamba amekupa maisha ya nyumba yote mikononi mwako.
yeba apesi yo bomoi nyonso ya ndako.
Ni vizuri kuitunza
Il faut kobatela yango mpe ozala mutu oyo bato bakotila yo elikya.
na uwe mwaminifu. Neno hapa ambalo tumeweza kulisoma
Liloba oyo totangi
linatuonyesha ni mfano ambao Yesu Kristo aliweza kuweka kwa ajili ya mtu huyo ambaye alikuwa tajiri.
elakisi biso ndenge mutu oyo azalaki mozwi,
Mtu huyo akawa tajiri zaidi,
mutu wana azalaki mozwi makasi,
lakini alipotaka kusafiri
ele alingaki asala voyage,
eti aliwaitisha watumwa wake,
nde abengaki basali na ye,
wala tuseme watumishi wake.
Basali na ye ya ndako
ambao alikuwa nao nyumbani kwake.
oyo azalaki na bango na kati ya ndako,
Akaangalia kwa wale watumishi wake,
atalaki na basali oyo nyonso,
akawagawia pesa,
apesi bango biteni ya mbongo,
akawaambia, mimi nataka kusafiri,
ayebisi bango: ngai nalingi na voyage,
lakini kwa jinsi nitakavyoweza kugawana pesa hizi,
me ndenge nakoki kopartager mbongo oyo,
nitagawana kila mtu nimupe sehemu yake kwa kadiri na jua ya uwezo wake.
nakokabola mutu na mutu na ndenge nayebi na mayele na ye.
Jamaa huyo alikuwa mjanja kweli, naye alikuwa anajua kweli.
Mutu ya mbongo wana azalaki mayele mpe ayebaki bosolo.
Huwezi kumpa mtu milioni 1 ya pesa ambaye hajawahi kupata 10,000.
Okoki kopesa mutu 100 000, ata 10 000 azwi nano te.
Huyo mtu ujue kwamba siku hiyo unambomoa na sambuka, hautamuona tena.
Yeba mutu wana soki opesi ye, akokima awa, okomona ye lisusu te,
Atajisikia kwamba ni tajiri mkubwa dunia yote mzima,
mpo akoyoka akomi mvwama na mokili mobimba,
na anaona kwamba anaweza kununua kila kitu,
akomona akoki kosomba eloko nyonso,
kwa sababu ni mara ya kwanza hajawahi kuona hata 100,000.
mpo eza mbala ya liboso nano amoni ata 10 000 te.
Sasa unampa milioni, unafikiri kwamba huyo mtu kweli atakuwa mzima?
Sikoyo motu oyo amonaka ata 10 000 te, oke kopesa ye bamillion, akomona ndenge nini?
Na nyumba tahama.
Na ndako akolongwa.
Mtu kama kweli ni mtu mzima,
Mutu soki aza mutu ya bomoi,
wala mtu mwenye kuweka hazina,
mutu oyo abombaka,
kama tumetoka kusema hapa ministeri, mtu unamupa ministeri ya ekonomi,
soki mutu opesi ye baministère ya économie,
unaanza na kitu kidogo.
obandaka na eloko ya moke.
Na ndio huyu mtu naye mtajiri aliweza kufanya.
Yango wana nde mozwi wana asalaki.
Eti akachukua mmoja akamuupa talanta 5,
Azwi moko, apesi ye 5000.
akaangalia mwingine akasema, wewe nimeona uwezo wako, basi nitakupa talanta 2.
Atali mosusu, alobi: yo nakopesa yo 2000.
Akaangalia mwingine wa nyuma akasema, wewe na wewe kwa jinsi nimeona ninakupa talanta 1.
Namoni yo ndenge oza wana, napesi yo 1000 francs.
Sasa kwa hiyo hiyo talanta muitunze.
Sikoyo bobatela yango.
Mimi nasafiri,
Ngai nasali mobembo,
mahali ambapo nakwenda sijui kinaweza kutokea.
esika oyo nakei nayebi te nini ekoki kokomela nga.
Akachukua njia akaenda.
Azwi nzela, akei.
Sasa muda haukupita,
Sikoyo bambula eleki te, aumelaki te, azongi na ndako,
haukukawia, akarudi nyumbani. Basi akawaitisha
abengi bango,
tena, eti akawauliza kila mmoja.
atuni moko na moko.
Huyu ambaye amempa 5
Oyo apesaki ye 5,
akamwambia, mkubwa, umenipa wakati ulipoondoka uliniachia talanta 5.
ayebisi ye: mokonzi, ere okendaki opesaki nga 5000,
Basi na hivi nimepata nyingine 5 ya faida.
sikoyo nazwi lisusu 5 likolo.
Ndiyo basi hapo bwana wake alipoona hivyo ndivyo alimwambia, wewe ni mtumishi mwema,
Nde mokonzi na ye amonaki, alobi: yo oza mutu malamu, mosali malamu,
basi wewe kaa hapa,
yo ovanda esika oyo,
ninakuamini kabisa kwa haya machache nimekupa.
nandimeli yo na moke oyo napesaki yo.
Kwa hiyo nakuamini, uaminifu wangu umerudi kwako.
Sikoyo natie elikya na ngai epai na yo.
Yule aliyempa 2 naye eti akamrudishia tena 2, akamwambia, basi na mimi nimekimbia huko na huko,
Oyo mpe apesaki 2000, azongisili ye lisusu:
kufuatana na uwezo wangu
na ndenge ya bozwi na nga,
ulinipa 2 na mimi nimerudisha tena 2.
opesaki de, nga mpe nazongisi de.
2 na 2 inakuwa 4.
2 plus 2 ekomi 4.
Naye akamwambia, basi bora wewe mtumishi bora pia kaa hapa.
Alobi na ye: yo mosali malamu, ovanda esika oyo.
Wa nyuma akamuuliza, basi na wewe ndugu, nimekupa talanta 1, imekuwaje?
Atuni oyo apesaki ye 100: yo mpe ekomi nde nini?
Aseme, wewe ndugu patro wangu,
Yo mokonzi na nga, natosaka yo mingi,
nakuheshimu sana, lakini kwa sababu nimejua ya kwamba wewe una akili,
me mpo nayebaki yo ozalaka moto ya mayele,
unataka kuvuna mahali ambapo haukupanda,
olingi obuka place oyo olonaki te,
umenipa talanta yako 1,
opesaki nga kaka 1000 francs na yo,
na hiyo talanta yako nimeiweka,
mpe mbongo na yo wana nabombi yango.
nikaizika
Nakundi yango na se ya mabele
ili wasije kuniiba nayo,
mpo baya koyiba yango te,
juu kesho yako sije kuniuliza,
mpo na lobi oyo ya kotuna ngai te.
na mimi nimekuchungia nayo vizuri sana jinsi umenipa nayo.
Nabatelaki yango malamu ndenge opesaki ngai yango.
Kwa hiyo
Na bongo
subiri kidogo nikuonyeshe.
zela moke nalakisa yo.
Akaenda kufukua mbali ambapo ameweza kuizika,
Ake kotimula place oyo akundaki yango.
akaleta akamupa ile talanta yako moja ni hii.
Sikoyo azongisili kaka 1000 francs na yango oyo.
Baba, si umenipa moja baba?
Papa opesaki nga moko,
Ndiyo, basi moja yako hiyo.
sikoyo moko na yo yango oyo.
Na hapo eti bwana wake akakasirika sana.
Sikoyo mokonzi na ye asiliki makasi.
Akasema, umenijua kwamba mimi natafuta mahala ambapo sikupanda.
Yo oyebi nga nalukaka place oyo naloni te,
Sasa kwa nini hiyo talanta yangu moja hungeniambia kwamba hautaitumikisha?
mpo na nini olingaki ozwa mbongo na ngai te?
Kwa nini umeipokea?
Mpo na nini ozwi yango?
Haungeniambia basi nitafute mtu wale ambao wanaofanya kazi ya riba niwapatie waweke.
Olingaki oyebisa ngai naluka bato mosusu oyo basalaka ata bambongo oyo ya moke moke napesa bango mpona ebota.
Labda na mimi hivi nimerudi kama wangenipa nyingine moja ya faida.
Ntango mosusu nazongi balingaki bapesa nga mosusu moko.
Basi eti wewe ni mtumishi mbaya zaidi, nenda huko.
Sikoyo oza mosali mabe, longwa.
Sasa uniambie huyo imekuwaje? Alikuwa mwaminifu?
Yebisa nga mutu wana azalaki mosali malamu.
Tukifuata kifamilia,
Soki tosali na kindeko,
tukisema tuseme kwamba kimaisha
soki na kaka na ndenge ya bozwi
kwangu ninaweza kusema kwamba huyu mtu
epai na ngai nakoki koloba mutu wana
kama bosi wake hakumwambia afanye biashara,
soki patron ayebisaki ye asala mombongo te, abombisaki ye kaka,
alimwekesha tu, alimrudishia ile ile moja,
azongiseli kaka moko wana, asalaki mabe te, asalaki mabe.
hakufanya kosa. Si ni hivyo jamani? Umeniwekesha korona yako moja,
Alisema mbaya, lakini papa
sina kurudishia moja.
akini alisema jibu yake mbaya.
Nasikia. Unasikia? Lakini shida ni moja.
Mais problème eza moko,
Huyu jamaa alikuwa na kiburi.
mutu wana azali komimona.
Unajua kwamba huyu ni shefu wako,
Oyebi mutu wana aza chef na ngai,
na anajua kwamba shefu alimwacha, aliwatega wote, alijua kwamba acha niangalie hao watu niwapime, nione kwamba kabisa kama sipo wanaweza kuishi,
ezalaki chef na bango alingaki ameka bango, atala soki naza te bako vivre ndenge nini,
na niangalie kama kabisa nao wanaweza kutumikisha akili zao.
natala soki bango mpe bakoki kosalela mayele na bango.
Na ndio maana alijaribu kufanya hivyo,
Yango wana amekaki kosala bongo.
na ndio maana alisema mimi naenda,
Yango wana alobi na bango nakei,
sijui huku itakuwaje.
nayebi te esika nakei ekozala ndenge nini.
Ni kama vile baba anaweza kuambia familia yake,
Eza lokola papa akoki koyebisa bana na libota na ye,
mama na watoto, mimi naondoka
mama na bana nga na bimi,
sasa, kwa hiyo ninataka niwaonyeshe ambapo mahali nimeacha sehemu ya pesa ni hii,
nalingi nalakisa bino esika oyo natikaki ndambo ya mbongo,
msibaki kufa na njaa,
boya kokufa na nzala te, mbongo yango oyo,
pesa ndio hiyo. Sasa wewe weka hii, wewe weka hii na wewe weka hii.
yo bomba oyo, yo bomba oyo, yo bomba oyo.
Kisha baba arudi akute nyinyi mmejiingilia maluyenge, mnakuwa mambo mengine.
Siko papa azonga, siko akuta bino bokomi kaka badisko ya bino, ba makambo nyonso ya bino,
Pesa mmewekeshwa zote mmekula.
bambongo oyo babombisi bino nyonso bolie,
Mmekula kila kitu, na faida na faida yote mmekula.
na mbongo nyonso bolie kaka.
Sasa ujifikiri wewe kweli utakuwa mtu wa aina gani?
Siko omituna yo kozala moto ya ndenge nini?
Sasa huyo mtu utakuwa naye uaminifu?
Motu wana akobanda kotila yo motema lisusu.
Sasa tuseme kweli mume wako amekuwekesha pesa,
Toloba ya solo, mobali na yo abombisi yo mbongo,
wala mke amewekesha mume pesa,
ubie mwasi abombisi mobali na ye mbongo.
kisha wewe unarudi unajua kwamba kila mwisho wa mwezi natumika na kupatia naweka,
Sikoyo oyebi suka ya sanza nazosala, nazopesa yo, ozobomba.
mwisho wa mwaka nakuja kukuita sasa, nakwambia madame, sasa ningetaka sasa tujue tuishakuwa na pesa ngapi.
Na suka ya mbula natuna yo tosi tokomi na combien?
Unakuja sasa.
Sikoyo ye vraiment
Kuna kujwa sasa.
ntongo etani.
Sasa pesa uliniwekeshaga mpaka leo.
Sikoyo mbongo obombisaki nga kaka ti lelo,
Sasa uliwekeshaga kwamba nilikuwa nakuwekea.
Opesaki nga mpona nabanda kobombela yo.
Wala umewekeshewa, mume wako amekupa uweke,
Mobali na yo apesi yo bomba,
na wewe unachukua unaanza kufanya biashara na nafasi nyingine.
yo mpe ozwi yango obandi kosala mombongo na yo.
Wala mke wako amekuwekesha,
Ubie mwasi na abombisi yo,
na wewe unajichukua tena unaanza kufanya biashara pembeni bila kumwambia mke.
yo mpe ozwi yango obandi kosala mombongo sa koyebisa mwasi na yo.
Sasa hiyo mali kesho inaharibika.
Sikoyo mbongo wana lobi ebebi.
Mwenye ulizipa
Moto oyo opesaki mbongo wana,
ulimwambia usiseme kwamba nimekukopesha, hapa unajua kwamba shemegi yako asikumwambia.
opesi moto olobi koyebisa te mpo semeki na yo nayebisaki ye te.
Nimesikia kwamba unalialia, lakini nimeona kwamba hii pesa na sasa uitumikisha kazi.
Nayoki ndenge ozolela nde nalobi zwa mbongo oyo osalela yango.
Nimeiba, sikumwambia kabisa kama nimechukua hiyo pesa.
Nayibi mbongo oyo kaka nayebisi ye te oyo nazwi mbongo oyo.
Ujue kabisa siku ambapo atazitafuta utazirudisha.
Yeba mokolo akoluka yango okozongisa.
Kisha anazichukua naye huko anasema basi na mimi nimepata.
Ye mpe azwi alobi nazwi sikoyo.
Sasa unaitishwa, nasema sasa mke wala mume, nataka sasa tufanye sasa hesabu tuangalie tuna mali ya namna gani.
Sikoyo mwasi ubie mobali alobi fo tosala sikoyo konte totala tokomi na bozwi ya ndenge nini.
Unakuwa unapita pita, hautaki tena kusimama.
Okomi kolekaleka kaka ata kotelema olingi te.
Unakuwa mkali zaidi.
Okomi matata
Unakuwa unaingia chumbani, unarudi, unazunguruka, unaingia sijui wapi, hakikamatiki.
okota na chambre mabe, okota na salon mabe, okomi kaka kolekaleka lokola mvio kaka.
Jamani, mimi si nilisikia kama nilikwambia kwamba tuangalie. Sina muda, sina muda.
Ndeko nayebisaki yo totala, naza na ta te.
Siku inapita.
Mokolo eleki, mokolo ya mibale, ya misato,
Siku ya pili inapita. Ya tatu inapita. Kumbe unapanga hiyo yote ungali unatafuta kwenye umewekeshea huko huko na kama watakurudishia.
nde ozoluka kaka bato oyo badefisaki bazongisela yo.
Wapi mwisho mume anakuambia mimi sunaambie tu kama pesa umekula wala bikwai.
Sikoyo ndeko ayebisi yo, yebisa nga kaka bosolo soki olie mbongo bie ndenge nini.
Hapo unakuta mtu macho yanamtoka.
Nde okuti mutu miso elongwe.
Kuna wengine wanakuwa wakali zaidi, wanaanza kuomba madivorce.
Bamosusu bakomi matata, akomi kosenga divorce.
Analeta mavurugu vurugu tu zenye hazina maana.
Aye kobanda koya na matata oyo eza na ntina te.
Basi mimi kama ni hivyo basi nataka basi kuachana.
Ngai soki eza bongo nalingi kaka toboyana.
Sasa jameni, mimi nimeuliza, nimefanya kosa?
Sikoyo bandeko ngai oyo natuni nasali mabe,
Unakuwa mkali.
okomi matata.
Sasa singeliuliza.
Soki natunaki te,
Sasa wewe nimekupa ministeri ya ekonomi.
oyo napesaki ye ministère ya économie,
Sasa hautaki tufanye hesabu?
tokoki kosala contrôle te.
Niwaambie, nimesikia mmoja kwetu Kongo walipoitwa kwamba wapane sasa ripoti ya pesa ambazo wanazo wamezichukua,
Na epai na biso na Congo, ele balingaki bapesa banani basala bango ba contrôle ya mbongo bazwaki,
wamoja walichimuka wakakwepa.
bamosusu bakimaki,
Nilikuja kusikia wamoja sijui wanakuwa sijui Maangola sijui wapi,
bamosusu bakomi na bagoma, bamosusu bayebani te esika baza te
juu ya pesa ambazo walikuwa wanakuwekeshewa wanazitumikisha vibaya.
mpona mbongo oyo babandaki kosalela mabe.
Ndio maana wakati mwingine
Nde yango wana heure moko
ni lazima tuwe tunajua kazi gani tumepewa
toyebaka mosala nini oyo bapesi biso,
na kuheshimu wale watu ambao wametupa ile kazi
mpe kopesa respect bato oyo bapesi biso mosala wana,
na kuonyesha uaminifu.
mpe kolakisa kondimelana.
Uaminifu ni kitu moja cha maana sana.
Kondimelana eza eloko moko ya malamu mingi.
Na ndio maana hapa huyu mtumishi,
Yango wana mosali wana
wala tuseme huyu bosi
sikoyo nde mozwi wana
ambaye alikuwa ni tajiri,
oyo azalaki mozwi
alifurahishwa na yule mtu ambaye alimuwekesha pesa chache.
asepelaki mingi na mutu oyo abombisaki ye mbongo moke.
Na ndio maana alimwambia kwamba unakuwa mwaminifu zaidi.
Yango wana ayebisaki ye okomi mutu malamu mpo na nga.
Ikiwa wewe unaaminika kwa pesa chache kama hii,
Soki lelo osali malamu na mbongo moke boye,
Talanta 5 nimekupa,
kaka mbongo moke napesaki yo,
unanirudishia talanta 5
sikoyo napesaki yo 5 mpe ozongisili nga 10, opesi nga bénéfice ya 5.
ya faida. Yaani wewe ni mtumishi bora zaidi.
Yo oza mosali malamu vraiment.
Unajua wakati mwingine
Oyebi na kati ya
maisha ni uaminifu.
bomoi, faut kondimelana.
Kama unaoa wala unaolewa na mtu ambaye haumwamini,
Soki obali ou bien obali mutu oyo ozondima ye te,
inakuwa ni hasara zaidi.
ezalaka problème mingi.
Yaani kila kitu nakifanya, yaani mnakwepana kwepana tu, haujisikii kwamba una furaha.
Po bokobanda kosala eloko kaka bozo
Uko kwenye simu,
oyo azokima kote oyo azokima kote oyo, bozoyokana te.
uko kwenye simu, mume anataka kuangalia konte.
Soki ozotala na kati ya telefone na yo, mobali alingi atala compte, obaluki.
Tuangalie.
Mobali alingi atala, obaluki.
Sasa jamani, unaficha konti.
Sikoyo bandeko, ozobomba compte na yo.
Sasa hiyo konti ni ya wakina nani? Si ni yenu?
Siko compte wana eza ya banani? Eza ya bino.
Mlipooana mlisema kwamba mtaishi pamoja kama familia,
Ere bobalani, bolobi tokovanda lokola libota moko,
mtaishi kama mume na mke.
bokovanda lokola mwasi na mobali.
Sasa lakini hautaki mtu tena kuangalia, mume wako hasiangalie,
Sikoyo olingi lisusu te mobali na yo atala na telefone na yo te,
wala mke pia asiangalie.
ou bien mwasi na yo atala telefone na yo te.
Sasa hayo yangali ni maisha kweli ya uaminifu?
Sikoyo wana eza bomoi oyo ya kondimelana vraiment?
Mungali mnaishi Kikristo
Bozovanda na kati ya Kristo vraiment,
wala mnaishi tu juu ya kuishi?
ou bien bozovanda kaka mpona kovanda?
Yaani kama mkiona kwamba familia zinaanza kuishi hivyo,
Soki omoni libota ekomi kovanda ndenge wana,
ujue kwamba hapo kuna sababu.
yeba paza point interrogation.
Uaminifu umebomoka kabisa.
Kondima esili.
Yaani alijaribu kumpima mwenzie wakati mmoja,
Amekaki moninga na ye moko,
labda alimwekeshea,
ntango mosusu abombisaki ye,
hakupata tena yale ambayo amemwekesha.
azwaki lisusu te oyo abombisaki.
Na ndio maana akaona kwamba chukua hatua ya kusema kwamba na mimi tangu leo
Yango wana nde azwaki ekateli ya koloba: depuis lelo nakopia yo lisusu mbongo na ngai te,
sikupi pesa zangu tena, sababu kazi yako imekuwa mbaya sana.
mpona mosala na yo eza mabe mingi.
Mbele nimekuwekesha muda wa mwaka mzima,
Avant nabombisaki yo mbongo mbula mobimba,
nilipokuja kukuuliza
ere nayakaki kotuna yo,
nilikuta umekula yote.
nakutaki olie nyonso
Yaani umekula na faida, kila kitu chote umekula.
na mbongo na bénéfice nyonso olie.
Sasa kwa hiyo tangia leo
Na bongo depuis lelo,
weke yako na mimi niweke yangu.
bomba ya yo, nga mpe na bomba ya nga.
Wala uliwahi kumuonyesha,
Ou bien omekaki omonisaki ye avant,
wala mko na konte moja,
boza na compte moko,
unakuta mwenzenu pesa kila mara zinaenda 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 zinaenda.
ozokuta kaka mbongo chaque jour ebimaka kaka.
Unakuja kuangalia hesabu unasema sasa hii amenunua nini jamani?
Ozomituna oyo asombi nini?
Hii amenunua nini hapa?
Siko mbongo oyo asombaki eloko nini?
Ni vitu vingi havieleweki.
Biloko mingi bozoyeba te.
Sasa unapokaa chini unatafuta kumuuliza,
Ere olingi ovanda na se kotuna ye,
unaona hana kitu cha kusema.
omoni aza na eloko ya koloba te,
Anakuwa mkali zaidi.
akomi matata mingi.
Na wewe unapoona hivyo unasema basi acha ninyamaze tu,
Yo mpe omoni ndenge wana, tika navanda na nga kimia
ili basi tujenge.
mpo na totonga.
Lakini tangu leo ndugu, nimeona kwamba tugawe.
Mais depuis lelo, ndeko na ngai, faut tokabola.
Uwe na yako na mimi niwe na ya kwangu.
Oza na compte na yo, nga mpe naza na compte na nga.
Kisha sasa tutakuwa tunakuja kuonyeshana mwisho wa mwaka umepata wapi kwenye umekimbia na mimi nimekimbia, tumepata nini?
Sikoyo tokobanda kolakisa na suka ya mbula, kote okimaki ozwi combien, nga kote nakimaki nazwi combien.
Yaani mambo yote yanabomolewa na huu ukosefu wa uaminifu.
Sikoyo biloko nyonso ebebi mpona kozanga kondimelana.
Kweli ni heri kama una mke ambaye unamwamini.
Eza malamu soki ozondimela mwasi na yo.
Ni heri kama uko na mwanaume ambaye unamwamini.
Eza malamu soki ozondimela mobali na yo.
Na ikiwa nyinyi wote mnaaminiana,
Soki bino nyonso boza ya kondimelana,
munaishi maisha bora.
bokovanda bomoi ya kitoko.
Mungu ametuumba tofauti.
Nzambe akelaki biso différent.
Ametupa na kazi, kila mtu ana bahati tofauti.
Mutu na mutu aza na chance na ye différent.
Mtu anaweza kuwa anapata mshahara, kama ni mume anapata mshahara mdogo, mke anatumika anapata mshahara mwingi.
Ntango mosusu mwasi akoki kozwa salaire ebele ou bien mobali akoki kozwa salaire ebele.
Hiyo yote ni kwa manufaa na ni faida kwa familia yenu.
Nyonso eza mpona libota.
Itakuwa faida kama mnakaa chini, mnatumika pamoja na mnajua jinsi ya kuitumikisha.
Ekozala bénéfice soki bovandi na se mpe boyebi ndenge ya kosalisa yango.
Lakini kama hamuwezi kukaa chini na kupanga jinsi ya kuitumikisha,
Mais soki bovandi na se te mpe koyeba ndenge ya kosalela,
yaani ujue kwamba maisha ya nchi yako ya ndani inaenda kuharibika.
yeba bomoi na yo ya kati ebebi, eke kobeba.
Ekonomi yako haitakubomoa wewe tu na mke wako, lakini pia itawafuata na watoto wako kizazi hata kizazi,
Économie na bino ekobebisa bino baboti te kaka mpe na bana na bakoko na bino.
kwa sababu mmetumika vibaya,
Mpona bosali mabe,
hamstahili.
bokoki te.
Ndio hawa huyu ndugu amesema,
Nde yango wana ndeko oyo alobaki:
mwambia, unajua wewe kama mimi natafutia mahala ambapo sikuwekesha,
yo oyebi soki ngai nazoluka place oyo nabombisaki te,
basi nakushukuru ndugu, asante.
nayebisi yo merci,
Talanta yangu moja basi naichukua, lakini na wewe tangia leo nenda basi.
nazwi mbongo na nga oyo moke, yo mpe bima na ndako na nga.
Itakuwa ole sana kama tutaambiwa hivyo.
Ekozala kolela soki bakoyebisa biso bongo.
Mimi nimeishi sehemu mbalimbali.
Ngai navandaki na bisika différent.
Nilijaribu kukaa Tanzania,
Namekaki kovanda na Tanzanie, namekaki na Malawi.
nilijaribu kukaa Malawi. Malawi
Na Malawi
niliangalia, nilijifunza kitu kimoja
nayekolaki eloko moko
ambacho kimenivutia sana,
oyo ememaki kondima na nga vraiment,
kwa sababu nimeona jinsi watu wanaishi,
mpona ndenge namonaki ndenge bazovanda.
nikaona wanaishi mambo ya kifamilia.
Namonaki bazovanda lokola libota moko
Ili kupiganisha maisha,
mpona kobunda na vie.
baba anasimama asubuhi anaenda kazini,
Papa atelemi na ntongo ake mosala,
mama anasimama anaenda kazini,
mama mpe ake na mosala,
na watoto pia wanaondoka wanaenda kazini,
bana mpe bake na mosala,
kila mtu kivyake.
mutu na mutu na ndenge na ye.
Jioni wanakutana
Na pokwa heure bakutani,
kama ni saa 12, kila mtu analeta kile kitu ambacho amekipata,
soki 18 heures, mutu na mutu aye na eloko ya zwi,
wanaweka hapo kwenye meza.
bati liboso ya mesa.
Wanasema, ndugu, kweli mimi baba ambapo nimeenda nimepata hii,
Papa, nga nazwaki oyo,
huyu na mimi ambapo nimekimbia nimepata hii.
oyo alobi nga kote nakimaki nazwi oyo.
Basi wanagawa, wanasema basi hii tutakula, hii tuweke tutakula kesho, wala tuweke tutakula leo, na hii tutakula kesho.
Sikoyo bakaboli, balobi oyo tokolia lelo, oyo tobomba.
Sasa kwa hiyo wewe chunga hii na wewe chunga hii na wewe chunga hii.
Sikoyo na bongo yo bomba oyo, yo bomba oyo, yo bomba oyo.
Maisha yanaendelea,
Kaka ndenge bomoi na bango ezokoba,
maisha yanaendelea.
bomoi ezokoba.
Sasa kama wanakutana kwamba ndani mwao kuna mjanja
Sikoyo soki bakutani na katikati na bango paza moko aza ngembo,
ambaye yeye anaenda anarudia kila siku, mimi sikupata,
oyo akendaka azozonga azoloba ngai nazwaka te,
watampima siku moja, mbili, tatu.
bakomeka ye 2 jours, 3 jours,
Siku ya nne wanamwambia basi ule hiyo ambayo umeitumikia,
na quatrième jour bakoyebisa ye lia oyo osalelaki,
na wewe siku hizi hautakula,
yo mpe mikolo oyo kolia te
kwa sababu haiwezekani
mpona ekosalama te.
wewe mahali ambapo unakwenda kutumika hausipate kitu
Yo esika okie kosala ozwa eloko te
siku tatu mfululizo.
mikolo 3.
Basi akisikia kwamba wazazi wakisikia kwamba analalamika zaidi,
Soki ayoki baninga bazoganga mingi, soki aza mwana,
kama ni mtoto, basi mzazi mmoja atamwambia basi kesho njoo unifuate,
sikoyo moboti moko akoyebisa ye lobi yaka olanda nga,
kwa sababu mimi mahali ambapo natumika
Esika ngai nazosala,
Nitasaidia na wewe, labda niangalie kama unaweza kupata kakazi.
nakotala soki yo mpe okoki kozwa mosala.
Wanaenda huko, wanamsaidia, anapata kakazi, anatumika.
Bake kuna, basalisi ye, azwi mosala.
Jioni wanarudi tena, wanaweka hapa.
Lobi mpe bayebisi, na pokwa bayebisi ye pesa sikoyo.
Kisha waangalie tena kama kweli atasema kwamba hapana, yeye hakupata kitu.
Sikoyo batala soki akokosa oyo ngai nazwaki eloko te.
Hapa nikaona kwamba wandugu hawa wa Malawi wana fundisho moja kubwa.
Namonaki bato oyo ya Malawi bazolakisa bato bomoko.
Wanajua kwamba umoja ni nguvu.
Bayebi bomoko eza makasi.
Umoja ni nguvu.
Na kati ya bomoko nde bato baza na makasi.
Lakini sasa tulipofika hapa
Sikoyo ere tokomaki awa,
tunakuta watoto wanapofikisha miaka 18
toye kokuta bana na biso soki bakokisi 18 ans,
wanasema wao walishakuwa wakubwa.
balobi bango bakomi ba mikolo.
Huku anatumika, pesa yake anatia mfukoni,
Oyo azosala mbongo na ye kaka na poche,
ananyamaza kimya.
avandi na ye kimia.
Mzazi anakimbia, yeye anatumika.
Moboti azokima, ye azosala.
Sasa utakuta mzazi njoo wa kukimbia anunue kila kitu, kila kitu, wao pesa zao wanaweka.
Sikoyo moboti nde asomba biloko nyonso, ye mbongo na ye kaka na poche.
Sasa hapo kweli kuna maisha ya kifamilia?
Wana toza na bomoi oyo tozovivre lokola libota.
Mnaambie nyinyi mavijana ambao mnakomaa, kuna maisha hapo ya kiundugu, ya kiumoja?
Boyebisa bino ba jeune oyo bokoli, bomoko eza na kati.
Hapana, hiyo sio maisha tena ya kiundugu, ni maisha ya wizi.
Wana eza bomoi ya libota te, eza bomoi ya moyibi.
Unaishi maisha ya wizi.
Ozovanda na bomoi oyo ya moyibi.
Ndio maana hapa wa Sweden
Yango wana ba Svenska,
wanapoona mtoto kama huyo,
soki bamoni mwana bongo,
yeye hataki kuchangia kwa malipo ya nyumba,
soki azopesa mbongo mpona bafuta ndako te, soki akokisi 18 ans,
anafikisha miaka 18, wanamtoa nje,
balongoli ye libanda,
wanamtafutia nyumba ya kwake ya kupanga,
balukile mbongo na ye moko, ndako ya kofutela,
wanamwambia nyumba yako ndio hiyo,
bayebisi ye ndako na yo yango oyo,
kisha wanamwacha.
batiki ye.
Sasa waangalia kama yeye na ile nyumba atatumia hata ilipe.
Batala sikoyo ye mpe ndako wana soki akofuta te.
Sasa akishaanza kulipa
Ere akobanda kofutela,
ndo anakuja kujiona kwamba kumbe nilikuwa nafanya kosa,
nde akoyeba na bandaki kosala mabe.
kumbe ningebaki basi nyumbani
Soki natikalaki na kati ya ndako ya baboti,
muda mrefu zaidi, labda ningepata ekonomi nzuri.
na ta molai nalingaki nazwa ekonomi ya malamu.
Lakini hivi inakuwa ni vigumu kuwa na ekonomi nzuri kwa sababu inakuwa ni malipo mengi sana.
Me awa ekomi pasi mpona kobomba mbongo na ngai, mpona nazofuta mingi.
Njoo anaanza kupiga hesabu, anaona kwamba kumbe nilikuwa nimefanya kosa.
Nde yango wana akomi kosala makalkile, akomi koloba nasalaki mabe.
Umoja ni nguvu.
Bomoko eza makasi.
Ni lazima tuishi kama familia.
Il faut tovanda lokola libota moko.
Basi bila kukawia, nataka niende kumaliza.
Sa koumela nalingi nasilisa.
Nataka nikusaidie kukwambia kwamba ni vizuri kuishi maisha ya upendo.
Nalingi nayebisa yo eza malamu kovanda na kati ya bolingo.
Unaweza kujirekebisha.
Il faut komitala
Kama wewe ni mke, kama ni mume, unaona kwamba mambo kama hayo yanakusumbua,
soki oza mwasi ou bien mobali, ozomona makambo ya bongo ezosala yo pasi,
usife na pressure.
kokufa na maladi ya tension te.
Kuna wengine wanakuaga tu, unakutana mtu anatembea yuko mzima, kumbe wape ni pressure iko nayo anatembea nayo.
Okomona moto mosusu azotambola, okanisi aza na bomoi, nde aza na kati na maladi ya motema.
Hapana, weka mambo wazi.
Tia makambo nyonso polele.
Ita kama ni mke wako, mwambie mke wangu,
Benga mwasi na yo, yebisa mwasi na nga,
nafikiri tulipooana
nakanisi ere tobalana,
ulikubali kwamba utanitii na mimi nikupende.
ondimaki okotosa nga mpe nalinga yo.
Na kama ulikubali kunitii na mimi nikupende,
Lokola ondimaki kotosa nga mpe nalinga yo, sikoyo nalingi toyokana.
sasa nataka tuelewane vizuri. Unataka tutembee hivi jinsi tulivyo wala tubadilishe?
Olingi totambola ndenge tozali ou bien olingi tochange?
Kama tutaendelea hivi,
Soki tokozala kaka boye,
hapana, mimi hiyo njia siwezi.
nga nzela oyo nakokoka yango te.
Siwezi kuishi na mwizi.
Nakoki kovanda na moyibi te.
Ukatae utomboke, lakini naona kwamba wewe ni mwizi.
Otomboka oboya na ye namoni yo oza moyibi.
Siwezi kukuwekesha 5,000 kisha unirudishie 1,000.
Nakoki kobombisa yo 5000 ozongisela nga 1000 francs.
Na hatukuelewana, haukuniambia kwamba nikusaidie wala nikupe pesa.
Oyebisaki ngai te oyo napesa yo ubie oko boye na boye, oyebisaki ngai eloko moko te.
Lakini unaniletea majibu mengine kama huyu mtumishi naye huyu alileta majibu mengine kwa bosi wake.
Me ozoya kopesa nga maloba mosusu lokola mosali oyo apesaki maloba mosusu epai mokonzi na ye.
Eti najua unatafutia kwenye haukuwekesha.
Nayebi oluka ozwaka esika oyo obombisi te.
Sasa jamani, nilikuja kukuuliza kitu ambacho sikukuwekesha?
Sikoyo bandeko naye kotuna eloko oyo nabombisi yo te.
Hapana.
Te.
Ninauliza kwa sababu nimekuwekesha.
Natuni mpo nabombisaki yo.
Na ndiyo maana ni vizuri kukaa chini kuelewana.
Ne eza malamu kofanda na se mpe koyokana.
Muonyeshe ukweli, mwambie kwamba mimi nimesikia kwamba nimekasirika.
Lakisa ye bosolo, yebisa ye ngai na yoki na siliki.
Na ni kwako kuchagua
Mpe eza epai na yo kopona
kama ungali unataka kuishi na mimi wala hapana.
soki ozolinga tovanda elongo ubie te.
Unataka kuishi na mimi sawa, twende hivi.
Soki olingi ovanda elongo na nga tokende boye.
Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia
Totanga na Jérémie
31 na mstari wa 3 tu.
31 na 3.
Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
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 Eti nimekupenda kwa upendo wa milele,
Nalingaki yo na bolingo oyo ya libela.
na ndiyo maana nimekuvuta.
Yango wana nazobenda yo.
Niwaambie, mtu kama mtu anampenda mtu mwingine
Nayebisa bino soki moto alingi moto mosusu
huwa anamuonya.
apesaka ye toli.
Ukiona mtu ambaye anakuonya,
Soki omoni moto azopesa yo toli,
ujue kwamba mtu huyo anakupenda.
yeba moto oyo alingi yo mingi.
Mtu kama anaona kwamba unaendelea kufanya makosa hasikuonye,
Moto soki azomona ozosala mabe mpe azopesa yo toli te,
ujue kwamba mtu huyo hakupendi.
yeba moto wana alingi yo te. Amen.
Hakupendi.
Yeba alingi yo te.
Ni vizuri mtu akuonyeshe ukweli,
Eza malamu moto aye alakisa yo bosolo, alakisa yo nzela, nzela oyo ya bosolo,
akuonyeshe njia ya kweli. Huyo atakuwa amekusaidia.
nde akozala mosalisi mpo na yo.
Lakini kama anakuacha kuendelea jinsi ulivyo,
Me soki atiki yo koba kaka ndenge ozali,
ujue kwamba na yeye amechangia kukuharibu.
yeba ye mpe aza na moko oyo alingi kobeba na yo.
Amechangia kukuharibu.
Ye mpe aza moko ya kobeba na yo.
Kama kila mara ukimzoeza mtoto kumpa pesa
Soki chaque fois ozopesa mwana mbongo
na anaenda anazitumia tu hivyo, kisha wiki moja tena mama nipe pesa,
mpe azokende azosala kaka bongo mpe aye lisusu mama mpe yanga,
ujue kwamba huyo mtoto unaendelea kumharibu mwenyewe.
yeba yo moko nde ozobebisa mwana wana.
Usishangae kesho wala kesho yake ukikosa pesa,
Kokamwa te lobi obi elobi kuna soki ozangi mbongo,
aje kukwambia kwamba mama, nilikuwa nimekopeshaga pesa za watu, ile siku nilikwambiaga kwamba unipatie pesa ukasema hauna.
aya koyebisa yo mama jour wana nalingaki opesa nga mbongo, olobi oza nango te, nadefisaki mbongo epai ya kingani.
Sasa uliniambia kwamba haujapata mshahara, sasa nimekuwa nasubiri kama utapata mshahara na mimi nikakopesha kwanza kule.
Mpo oyebisaki ngai nano bafuti yo te, nde yango wana nadefisaki epai ya bato.
Sasa mwenye deni anaanza kunidai, mama,
Sikoyo mama mutu ya mbongo wana akomi kosenga nga,
naomba samahani sana, mnisaidie pesa nizilipe.
nasengi yo bolimbisi, pesa nga mbongo mpona nafuta nyongo ya bato.
Na mwisho kimupa,
Na suka soki epesi ye,
siku nyingine ataendelea hivyo hivyo, na mwisho unamsaidia mtoto wako kuwa mwizi.
mokolo mosusu akokoba kaka bongo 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 te akomi moyibi.
Siku kama hautapata tena kitu cha kumsaidia atakuwa mwizi.
Soki mokolo mosusu asengi oyo oza na eloko akopesa ye te, abandi koyiba.
Kumbe mtoto aliye mwema,
Sikoyo mwana malamu ele opesi ye mbongo,
unapompa pesa unasikia kwamba anakwambia kwamba papa, nimeweka pesa zangu.
soki ayebisi yo mama papa na bombi mbongo na nga,
Kisha mwezi wala kisha miezi mitano
après sanza moko be après sanza mitano
anakwambia papa, mama, nilisha sasa pata 1000 hivi wala 2000.
ayebisi yo papa mama nasi nazwi 2000 ou bien 1000 francs,
Nataka sana ninunue kitu fulani.
nalingi sikoyo nasomba eloko boye.
Huyo utasikia kwamba ni mtoto ambaye ni mtoto amefundishwa.
Wana okoyoka aza mwana malamu.
Na akikuambia basi mama, kweli nimeshachunga pesa zangu,
Soki oyebisi yo mama nasi nabombi mbongo na nga,
lakini ningenunua kitu fulani lakini nimekosa 1000,
nalingaki nasomba eloko boye me nazangi 1000 francs,
hautakosa kumuongezea kwa sababu umeona kwamba ni mtoto mwenye hekima.
okoki kozanga kobakisela ye mbongo mpo omoni aza mwana ya mayele.
Mtu kufanya kazi ya ekonomi
Mutu mpona kobomba mbongo
sio tu mpaka awe mtu mkubwa.
eza kaka mokolo te.
Mtu mwenye hekima unamuona kuanzia utoto,
Mwana mayele bamonaka ye ata aza mwana moke.
na unaona kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu wa aina gani.
Okomona mwana oyo akozala mwana ndenge nini.
Watoto unakaa nao, unapita unaangalia kwamba huyu mtoto msiku za mwisho kama Mungu hakufanya maajabu atakuwa mwizi tu.
Bana soki ofandi na bango, soki ozotala olobi ah, mwana oyo soki Nzambe asali nga bikamwa te akozala moyibi.
Kwa sababu ni watoto wako ambao umewalea, umewazaa na unawaona.
Mpo eza bana na yo moko oboti bango mpe omoni bango.
Na unajua huyu ni mtoto mzima kabisa, hata nikifa huyu atachunga wenzake.
Mpe olobi mwana oyo mosusu soki ata nakufi akobatela libota.
Na unajua huyu nikitoka huyu, basi ujue kwamba nyumba itasambuka.
Mpe mwana mosusu olobi oyo soki naza na ndako te, ndako nyonso ebebi.
Ni watoto wako umewakomalisha, unawaona, unawajua.
Eza bana na yo moko okolisi bango, omoni bango mpe oyebi bango.
Unaona kila mtu na tabia yake.
Omoni mutu na mutu na bizaleli na ye.
Na ndio maana ningewasaidia nyinyi kama wazazi
Yango wana nasengi bino baboti, bosalisa bana na biso,
kuwasaidia watoto wetu, kusaidia nyumba zetu,
salisa ndako na biso,
kusaidia nyumba zetu.
bosalisa bandako na bino.
Petro naye
Pierre
akatuonyesha kwamba eti mtu ukiwa mtumwa wa mtu,
alakisi biso soki oza moumbu ya mutu,
wala kama ukiwa mtu wa kuwekea mtu siri,
ube soki oza mutu oyo obombelaka mutu likambo,
unakuwa mtumwa wake.
okomi moumbu na ye,
Unakuwa mtumwa wake.
okomi moumbu na ye.
Kama mimi niko na rafiki na Amede,
Soki nga naza moninga ya Amede, nazotambola na Amede, toyebani banzela na biso.
tunatembea na Amede, tunajuana manjia zetu. Sasa inafika siku moja mimi ya kwangu inaripuka,
Sikoyo ngai ekomi jour moko ya ngai na
Amede anataka kujiwekeza naye anataka kuleta mdomo wake.
Amede alingi amata likolo,
Namwambia ndugu Amede, ukifungua mdomo wewe na mambo yako naona yaweka wazi.
nakoyebisa Amede soki ofongoli kaka monoko na kotia makambo na yo nyonso polele.
Najua Amede papo hapo atapita na nyamaza, kwa sababu anajua kwamba mambo yangu na mimi yanakuwa wazi.
Nayebi Amede jour wana mpe akoloba ya nga mpe.
Amede anapita na kuwa mtumwa wangu.
Amede akomi moumbu na nga,
Nitakuwa ni telekomande yangu.
akomi telekomande na nga.
Nikimtuma naenda sokoni nimeelea kitu fulani, ataenda kukinunua.
Soki nalobi kende kote oyo akokende,
Wewe fanya hiki, anakifanya.
kende osala boye akokende kosala.
Kama hukukifanya, mambo yako naweka wazi.
Soki osali yango te, makambo na yo nakotia yango polele.
Anapita nasikia mama kama akisikia nyembe nyumba inaishi.
Soki mama na ngai ayoki bongo libala esili.
Acha niende tu.
Tika kaka na tosa kaka nakende.
Unakuwa ndugu, unakuwa mtumwa
Ndeko okomi moumbu na nga
kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mambo ambayo umejifungia fungia.
mpo na masumu, mpo na makambo oyo obombaki yo moko.
Wakati tulikuwa watoto wadogo,
Tozalaki bana mike,
mimi niko mtu ambaye nimekomaa, sema tulikuwa tunapenda kupigana sana.
ngai naza mwana oyo nakolaki kote tolingaki kobunda mingi.
Wakubwa zetu walikuwa wanatuweka wawili, mkubwa na tunapigana, tunachapana mpaka
Babikolo biso bandeki kotia biso mibale, yaya na leki bobundani ti bolembi, mpo na kolakisa yo respect.
hivyo ndio tumekomaa, kutufundisha adabu. Sasa tulikuwa tunachapana hivyo, nikilipigwa
Sikoyo soki babeti nga,
basi kwa hiyo kuanzia hiyo siku nakuwa mtumwa wa mkubwa yangu.
sikoyo depuis jour wana nakomi moumbu ya yaya na ngai.
Siku nyingine anapita na ananiambia nenda niletee mai.
Mokolo mosusu ayebisi nga kende opesa nga mai,
Ukikatala na kuchapa.
soki oboyi nabeti yo.
Nitafanya nini bandugu?
Nakosala ndenge nini bandeko na nga?
Nakimbia kuleta mai nimupe, nisije kupigwa.
Nakimi kopesa ye mai, aya kobeta ngai te.
Nakuwa mtumwa wake.
Nakomi moumbu na ye.
Na mpazia hapo nakuwa naanza kumheshimu kama mkubwa yangu.
Depuis wana nakomi kotosa ye lokola yaya na nga.
Hivyo ndivyo tumekomaa.
Wana nde biso tokolaki.
Sasa siwaambii huko kwamba nanyi watoto mwe mnapigana, hapana.
Nayebisi bino te bana bobanda kobunda te.
Kwa sababu mimi nimekomaa maisha ya hivyo, hapana.
Mpo nga navandaki na bomoi ya ndenge wana te.
Tofauti na hivyo ni tuishi na maisha ya upendo.
Me na bon différent na bongo tovandaki na bolingo mingi.
Tusaidiane, tuonyane,
Tosalisana koteyana
ili tusibaki kuwa watumwa wa dhambi.
mpona tozala baumbu ya lisumu te.
Dhambi zinatumiliki sana kwa sababu tunazikubalia zitumiliki.
Masumu ezolata biso mpo tolingi elata biso.
Lakini ukikimbia namwambia mama Kahambu, mimi kweli kabla labda unaweza kusikia mambo yametoka nje, nataka mimi niwe kweli wazi kwako,
Me soki okimi oyebisi mwasi na yo, mama, soki koyoka makambo ebimi libanda, ngai nalingi nazala polele epai na yo.
nakuja kwako kuomba msamaha
Na ye epai na yo kosenga bolimbisi lokola mwasi na nga,
kama mke wangu, unisamehe
limbisa nga,
na nakusamehe.
mpe akolimbisa yo.
Kisha nenda unarudi unamwenda kumwambia ule ndugu,
Mpe zonga koyebisa moto wana, sala oyo olingi.
fanya jinsi unapenda. Atakimbia kwamba ataenda kumwambia Kahambu yangali mambo ya siri.
Soki akokiba lisusu koyebisa mwasi na yo, secret eza te.
Kumbe wewe ulitaka kutangulia mambo hayo yanakuwa ya zamani yameishi.
Soki akimi koyebisa mwasi na yo, ere akomi kuna nde akokuta makambo yo osi obongisaki na mwasi na yo, akomi moto ya soni sikoyo.
Mama mwenyewe anamwambia hayo alishaga naambia
Mwasi mpe azongisi ye, papa na ngai si ayebisaki nga, tosi tobongisi.
na tulishaga maliza. Kumbe mwanamke hauna akili wewe, ukamaliza.
Sikoyo mwasi yo oza na mayele te, bosilisaki.
Anataka kuleta mengine, anamwambia tulishaga maliza.
Alingi apesa makambo mosusu, mwasi alobi tosi tosilisi na mobali na nga.
Anajisikia kwamba nguvu zake zinaisha
Sikoyo moto ya lokuta wana akoyoka makasi nyonso esili, mpe azokoka lisusu te,
na anashindwa, na hautaendelea kuwa mtumwa wake.
mpe okozala mowumbu na ye lisusu te.
Hayo ndiyo maisha ya Kikristo.
Yango wana nde bomoi ya ba chrétien.
Waefeso 4:31 nasema hivi,
Ephésiens 4:31.
eti uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke mwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Yaani kama sisi ni watu ambao tumeokoka, eti mambo mabaya kama yatoke ndani mwetu.
Biso tosi tondimeli Nkolo, maloba mabe elongwa na monoko na biso te.
Tuwe watu wenye kujua kutengeneza.
Toyeba, tozala bato ya koyeba kobongisa.
Tuwe watu wenye kuishi kwa amani na kuwa wazi.
Tozala bato oyo ya kovanda na kati ya kimia mpe kozala polele.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Sasa sijui wewe kama uliwekwa ministre wa ekonomi, lakini mambo yako unayaharibu mwenyewe.
Nayebi te soki yo oza ministre économie, me yo moko ozobebisa yango.
Ushauri wangu nataka kukuambia kwamba, ushauri wangu nataka nikuambie kwamba
Conseil oyo nalingi napesa yo,
ndugu aliwahi kuhubiri hapa mnamo sijui wiki mbili zilizopita,
ndeko ateyaki biso ba 2 semaines eleki,
akasema kwamba maisha yetu sisi ndio tunapangilia maisha yetu ya mbele.
alobaki biso nde tobongisaka mpona vie na biso.
Maisha kama napangilia maisha yangu naanzia hapa leo,
Soki bomoi na ngai nalobi lelo nabandeli awa,
kwa sababu ni wewe ndio unapangilia maisha yako ya kesho.
yo moko nde okobongisa oyo alobi.
Sasa nataka nikwambie kwamba nyumba yako kwa jinsi ya kuisaidia,
Nalingi nayebisa yo mpona kosalisa ndako na yo,
muishi maisha ya uaminifu,
bovanda na kati ya kondimelana
ili maisha yenu ya mbele ya familia yenu yawe maisha bora.
mpona bomoi na bino ya libota ya mikolo ezoya ezala malamu.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Nafikiri tumalizie hapo.
Nakanisi tosilisa wana.
Na ninapenda kuwa kila mara ninauliza kama kuna mtu ana swali.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.